Matende, matende kuanga. Tani. Mambo.
Poa, vipi?
Shwari, mzima?
Mzima, naomba nipite.
Ah, samani, samani na mazungumzo kidogo na wewe. Mimi nisiongee sana nini nikatope maneno mengi. Mimi nikwambie ukweli, sawa? Wewe mtoto kwanza mweupe. Mtoto mzuri. Yaani kwanza sijawahi kukutana na mke mwenye kope mbili mbili, macho ya huku mbili na huku mbili, yaani 12 fresh. Sijawahi kukutana na mtu kama usiogope, ni save, sawa? Ni save kaida. Yaani wewe mwanamke ni mzuri jamani. Ah, kwanza uko chini mzee, kucha zako nyeupe, mtoto rangi fulani hivi ya mtume, yani pilikichi ai, hatari hiyo. Wanakwambiaga inaumaga, hatari, wanakwambia chochea. Sikiza, nisipige kelele nikaonekana kidogo, ila mimi nikwambia ukweli, nakupenda. Haki ya Mungu mimi nakupenda kishenzi yani. Yaani ile nilipokutana tu moyo wangu waka ti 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 nakupenda hatari. Naambie Kipini, Kipini. Mimi nakupenda mwenzio Kipini. Ah, Kipini. Si nimeeleweka lakini. Eh?
Umemaliza?
Hamna, sina.
Hivi wewe kwa unavyojiangalia labda unaweza kutoka na mimi? Pombe zenyewe za 500 500, mataputapu machicha unakula. Naomba nipishe mimi niondoke.
Sasa unapisha vipi wakati mimi nishakwambia la moyoni mwangu lakini
Bwana nipishe mimi niende, tusiharibiane siku.
Siku siwezi nikakuharibia, siku za maangamizi na siku za kazi siwezi kukuharibia.
Naomba nipishe niondoke, nachelewa, naenda kwa bebi wangu nachelewa. Umemaliza?
Kaya kaya. Mimi mlevi.
Umemaliza?
Nifana nikwambia, nenda huko.
Nipishe mimi niondoke. Ndio hivyo nishakwambia kwenda toka.
Katoka kama kachawi.
Sina itikadi za kutoka na walevi.
Sikia. Hapo wenyewe niko na kung'onga tu.
Kwenda huko.
Wewe ni ng'ombe tu kama ng'ombe wengine. Kiangalie vile sura mbaya, mwangalie komwe komwe, miguu mibaya. Kwa nani sikia ng'ombe? Mimi mwenyewe hauendani na mimi kabisa. Haki ya Mungu. Wewe ng'ombe wewe hauendani na mimi. Chizi mmoja eti na nini? Tenge maji.
Za kienyeji nenda.
We, nyama. Wewe ushaondoka, nyamaza. Angalia sura mbaya, miguu yenyewe mibaya, komwe komwe, rangi yenyewe hiyo rangi yenyewe umejichubua tu. Wewe unaenda hata mkango hata kidogo uendele naye. Mimi sura kama mdani. Mbwa. Eti wewe nimekumendi. Wewe nimepoteza muda wangu tu na mimi huku naenda na. Yaani wewe haki ya Mungu sikia. Mimi nikikukamata siku nyingine nakubaka.
Nisamehe sana Helen. Mimi najua nakukwaza. Lakini tambua tu, hizi mechi zinachezwa sana kichwani. Kama kichwa kina stress, msongo wa mawazo, sitakuwa na performance yangu bora ambayo nakuwa nayo kila siku. Siwezi kuwa nayo. Nitashindwa kuwafurahisha mashabiki wangu. Nitashindwa kumfurahisha kocha wangu. Sitaweza. Mimi najua ikisha kuwa hivi yani itakuwa uongo. Nielewe tu nakuomba.
We vipi mwanangu? Unaleta mambo gani hayo? Unaleta habari za kiskanka hapa? Hmm? Unaona nionaje kwani? Nipoje yani nikisimama naonekanaje yani? Eh? Yaani wewe mwanangu umekuja jana hapa umechukua dusu afu umeondoka afu vipi? Mimi nataka mchezo, sikuelewi. Yaani mimi nimekaa hapa muda wote nasubiria mchezo afu nasema namna gani vipi wewe vipi wewe? Mimi mwenyewe vile vipi nina ugumu. Nimejaza nasubiria wewe vipi wewe?
Helen, naelewa.
Ah.
Naelewa. Lakini mke wangu mkubwa jana kaondoka. Hajarudi mpaka sasa hivi. Useme naye kaondoka. Sijui kaelekea wapi. Wala watoto wa watu. Wao ndio wanafanya mimi nawazia, sijui wako wapi. Unafikiri nafanyaje sasa? Mbona mimi niko sawa watu tunafanya tunachotaka sisi. Jaribu kunielewa.
Oya, ni wake zako wananusu nini? Hmm? Au wake zako wananusu mimi nini kwa mfano? Wao wa play nafasi yao na mimi ni play nafasi yangu. Hawanihusu kwa namna yote ile.
Na play nafasi yangu na wao watafuata njia zao. Alafu kitu kingine, mimi nataka nikwambie kuanzia sasa hivi mwanangu, wewe si unaleta udananda, wewe kaa kivyako na mimi nikae kivyangu.
Unamaanisha nini?
Yaani namaanisha hivi, kuanzia sasa hivi nafuata njia zangu nafuata njia zako. Sio tena mpaka shamba.
Helen.
Wasemaje nini mtoto mkali yani? Ah! Yaani nimemkosa hivi. Nimemkosa kidogo tu. Ila angekubali. Angekubali. Ah wewe. Yaani niko kitambo sana yani, niko yaani kitambo hizo. Hizo. Hatari. Ya fresh, wa salama au vipi? Basi. Ah, nimesevu. Au mnasemaje nyenyewe? Yaani mtoto ninge mkamata jamani. Ah, we! Ah, niumiza yani. Ah. Ehe, wewe unanifuta. Wewe hapo unafanya nini? Ah, nijibu wewe hapo unafanya nini? Umekaa kichochoroni hapo. Unamsubiria nani?
Hivi nyinyi wanaume, kwa nini hamliziki? Kwa nini mmeumbwa na tamaa? Mme wangu, mbona upo hivyo? Kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini unatufanyia hivyo? Kama ni shepu, mbona hata mimi mkeo ninalo?
Ndio, ndio, safi sana unao.
Kinachokufanya usitulie ni kitu gani?
Emu subiria kwanza. Mimi sikuelewi, unazunguka zunguka. Yaani unamaanisha nini yani? Kwa maana ni unamaanisha nini? Eh?
Uelewe ulichokifanya. Si nimekuona pale umekisimamisha kichenchede wewe.
Wapi? Sikiliza bwana. Kumbukumbu. Yule. Ah. Yule mtu hakika mimi kanisimamisha. Ba! Anambia kaka samani, kaambia freshi. Subiri, mimi bwana mimi mgeni hapa, nimepoteza, kapoteza laini. Sasa je, mimi nimsajilie, yeye ana kitambulisho cha NIDA. Ina maana nimtilie dole gumba nimtilie ili laini iwe fresh yani.
Kelele. Nimesikia kila kitu mlichokuwa mnakiongea. Sasa hii sio sehemu ya sisi kusuluhisha mambo yetu. Twende nyumbani.
Ah! Sasa wewe utanivunja kiuno ujue. Ah!
Yameshakuwa maji ya shingo sasa. Na sijui hata nafanyaje. Kila kitu kinaenda mrama. Nipo kwenye wakati mgumu mno. Emi ameenda nyumbani kwao. Semini naye simuelewi. Nafanyaje sasa? Ila babu aliniambia napaswa kusimama kama mwanaume ili ninusuru ndoa yangu. Vinginevyo nitadhalilika.
Ndio nikuchumba.
Lakini mume wangu unajua nikera.
Mimi nakukera? Sawa.
Kila siku nakwambia hizi kucha zikate uchafu, angalia ulivyojaa kwenye mkono.
Ushaanza tena kunisema basi wewe mimi nikasirike basi.
Basi mpenzi wangu sijali, nitakusafisha vizuri.
Sitaki.
Usinune.
Sitaki.
Unajua mume wangu tumetoka kwenye furaha.
Mchumba sasa. Yaani hapo ndo umeniua, umenimaliza kimoyo changu pwa, apwa, apwa.
Unapenda?
Sasa tapenda naye zaidi yako.
Lakini mume wangu.
Nini?
Unaona yule kaka anapiga ngoma. Basi wanamsumbua hao. Wanawake hao wawili. Cha ajabu wote wanamsumbua. Anashindwa kukosa mwanamke mmoja.
Wewe umesikia? Mke wangu, wewe umesikia wapi maneno?
Ah, mume wangu sasa kwenye makula na wanasoma wewe.
Ngoja sasa mpenzi wangu, unajua wapi wewe?
Oh, watu watakunyima nini? Watakunyima kula na wanasoma.
Nimesikia kila kitu. Wewe na udemu wako mnanizungumzia. Nimesikia Malebo Malebo. Unazungumzia nini wewe dada?
Mume wangu, kwani mimi nimesema nini?
Nimesikia kila kitu unanizungumzia. Wewe dada unanitaka wewe. Oe, wewe demu wako wewe ananitaka wewe.
Wewe unatakaje?
Wewe unasemaje? Ah, niambie mnachosema hapa. Niambie.
Sasa ukiona wewe tunakuzungumzia nini? Una nini cha kufanya sisi tukuongelewe? Eh? Mbuji angalie kwanza. Kitu yake kimbaumbao mshamba mmoja tu.
Kimambao mwenyewe alafu unasemaje? Leo unizungue hata yani sikofia hata kidogo wewe.
Wewe unatakaje? Eh? Wewe unatakaje?
Baby.
Wewe unatakaje? Niache kwanza nimuonyeshe.
Achana nao.
Wewe.
Mimi ndio nakuchana, sio sawa mnavyofanya hivyo.
Wewe kwa sikia wewe.
Wewe mtoto wa kiume unaona mambo ya kike rafiki yangu.
Bwana, achana naye mume wangu.
Unataka kusha ngumi, piga ile ngumi.
Jamani, achana naye. Mtu mwenyewe kashajifia yule pale, muangalie kwa una sukari, una pressure na bado na mwaka huu tunakuonyesha mjafuta.
Nendeni huko.
Kwenda muangalie kwa na mwaka huu utavunjika mpaka miguu yako.
Unasemaje? Wewe nitakuharibu wewe.
Wewe.
Umesema kwa mdomo kwa inasikitika. Leo liangalie kwanza kienda kama arudi nyuma tuondoke.
Kitu yenyewe kimbaumbao si kimetoka Kigoma.
Mwenyewe.
Katoka toka wapi yule?
Achana naye, atakuja kuharibu mudi yetu bure. Mume wangu, leo tunakula nini?
Ah, sina hata.
Mtaa unaitwa. Tukupeleke.
Chana mshamba tu.
Mbao. Ah, baby.
Mume wangu, pombe zimeikata sasa, na ndio maana nimekuomba tuzungumze. Hivi ni kwa nini unafanya hivyo? Mambo yako ya kishenzi ulikuwa unafanyia huko mbali, saizi umeona ufanyie hapa karibu. Kwa nini hauliziki mume wangu?
Mke wangu, haya mambo yalikuwa ya kuongeleka na kuzungumzika. Sasa wewe umefikia mpaka umeenda kumwambia mdogo wako, na unajua fika kabisa yule anagubu na ni muongeaji. Mbona tungeongea tu angeisha mimi na wewe.
Nyamaza. Wewe si ulikuwa unamtongoza yule dada? Na vipi angekukubali? Mngebadilishana namba na hapo ingekuwa ndio mwanzo wa usaliti. Ungenisaliti mimi. Na unajua fika ni jinsi gani ninavyokupenda. Na upendo wangu unautumia kama fimbo ya kunichapia. Unajua kabisa sina kimbilio lingine zaidi yako. Sijapenda mume wangu. Sijapenda hiki ulichokifanya. Na haya mambo unayosema nimemwambia mdogo wangu, ulitaka mimi upumbavu wako niuangalie tu, niuchekelee kana kwamba umefanya kitu kizuri. Sio sawa.
Mke wangu, nisamehe. Najua fika kama nimekosa, na mimi nakiri hilo nimekosa. Naomba unisamehe na sitorudia tena, yaani sitorudia tena. Sawa? Naomba unisamehe sana mke wangu. Nahisi itakuwa ni shetani tu yule alinipitia, ndio maana nikateleza kidogo. Mbona mimi nawapenda, nawapenda wote, na ninajua hisia zangu juu yangu. Nawapenda sana.
Mambo mengine mnamsingizia tu shetani. Na hizo pombe bora tu ungepunguza.
Pombe nitapunguza. Sema yani nakuahidi mke wangu, sawa?
Na upunguze, sio uniahidi.
Sawa, nitapunguza tena, nitaacha kabisa. Kwa pombe hapo kweli nitaacha, ila mimi nawapenda na nawathamini na nawajali.
Kweli
Tena hata sasa hivi akitokea hapa malaika si wewe, nitamwambia nina mke wangu yuko nyumbani anashemu.
Chanzo kilikuwa kidogo tu. Kuwasema. Kwa sababu walikuwa wanazozana, mimi nikawasema. Sababu hiyo tu.
Pole sana Pacha. Pole sana. Kwa hiyo kwanza huyu mwingine ndio yupo kwao. Pacha bwana wewe, Pacha bwana wewe, lakini unataka mwenyewe. Mimi nilishakwambia muda mrefu, piga chini mmoja. Yaani ukishapiga chini mmoja, maana yake vipi sasa huyu alobaki kama atakuwa anaendelea na matatizo basi ujue huyu ndo alikuwa na tatizo. Lakini kama hana tatizo huyu, basi yule aliondoka alikuwa na matatizo. Na kama ataendelea huyu na matatizo basi wewe utajua namna gani ya kumrudisha huyu ulompiga chini. Arudi nyumbani, unampiga chini huyu mwingine. Lakini wewe kila siku umekaa tu, umekaa tu, mimi mwenzio, mke wangu, sijui nini, wake zangu hawaelewani, hawafanyaje, hawafanyaje. Wewe siku watakuja kuuana pale. Yaani siku tutaka kwenye ushauri kama huu tunashauriana, bwana tunazika saa ngapi? Ndivyo unavyotaka wewe. Piga chini. Alafu sasa huyu mwingine kaondoka kwao, bado mke wako. Kisheria yetu ya kidini ya Kiislamu, yule ni bado mke wako. Kinachotakiwa utoke hapa mguu kwa mguu, mkono kwa mkono, peke yako na macho yako, uende kule kwa wazazi wake, zungumza nao vizuri, umrudishe nyumbani, alafu muangalie namna gani mnafanya. Lakini sio hivi tu kwamba kwanza ni dhambi, ni dhambi, haipendezi. Huyu mwingine naye kaondoka. Pacha bwana wewe, haki ya Mungu. Yaani Pacha, yani kuna msanii mmoja ule wa nani nakufananisha naye yule nani Lava Lava. Yaani upo kama Lava Lava, malalamiko tu kila siku hayaishi. Kwanza mimi kuanzia leo huyo mwanzo na mwisho. Kuja kukaa hapa vikao vya mapenzi kila siku, Pacha mimi mke wangu kafanya hivi kafanya hivi. Mimi nataka siku moja bwana uniambie Pacha, bwana hapa kuna mchongo hapa, kuna dili hapa. Wapi? Tuingie airport, tuingie Marekani. Tuingie Uswizi. Ushaelewa? Lakini wewe kila siku unakuja hapa na mapenzi sijui nini, mke wangu kafanya kafanya. Wewe ukiona kama vipi imeshindikana, ishi Guantanamo tu. Guantanamo kama mimi. No stress hiyo. Yaani mimi ndo naitwa no stress. Yaani hakuna stress kwangu mimi. Mimi naangalia hiki kwa sasa hivi. Lakini hayo yote ni matokeo, hata nishiki no stress, ila ipo siku tu nitahitaji kuwa na familia. Wewe mwenzangu ulikuwa ushanianza na familia, ndio maana kila siku nilikuwa nakuombea dua. Sasa wewe tena leo hii tena ndugu yangu kuyamudu yawezi, wakati uliyataka mwenyewe au ulilazimishwa hizo ndoa? Ulilazimishwa? Kijana mdogo uliobeba mzigo mkubwa, maskini ya Mungu. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kuja kuniambia mambo ya malalamiko baina wewe na wanawake zako. Njoo kwangu mimi uniambie mambo mengine. Mimi saizi nina mambo yangu, nafikiria mambo mengine saizi kichwani mwangu. Unakuja kuniambia mambo sijui mapenzi, sijui nani, sijui kafanyaje, kafanyaje.